Ni siku nyingine tena mtazamaji, karibu sana katika mahojiano haya maalum. Sote tunafahamu kwamba dirisha la kinyang'anyiro cha ubunge udiwani umetangazwa na Chama cha Mapinduzi nchini kote Tanzania, na leo hapa Kahama watu wamechukua fomu mbalimbali, lakini nimewiwa kukutana na mmoja kati ya watiania wa ubunge jimbo la Kahama, Bwana Benjamin Ngaiwa. Kutoka kwake nataka kujua Ngaiwa ni nani?
Asante sana ndugu mwandishi kwa swali lako zuri. Ngaiwa ni kijana mzaliwa wa kijiji cha Mbulu katika mji wa Kahama na ni mwenyeji wa hapa Mbulu ambapo ndipo makazi yake pia yapo. Lakini kwa sasa kimaisha ni kwamba mimi naishi jijini Mwanza nikifanya kazi na benki ya CRDB katika nafasi ya meneja wa utumishi wa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo kikazi niko Mwanza, lakini kiuwenyeji ama kwa uzaliwa mimi ni mzaliwa wa Kahama katika kijiji cha Mbulu. Kielimu, elimu yangu ya juu kabisa nina masters au kwa Kiswahili unaita shahada ya uzamili katika masuala ya utawala, yaani kwa maana ya Masters in Public Administration ambayo nilipata katika chuo kikuu cha Dodoma UDOM. Na historia yangu fupi tu kwa maana ya uzoefu wa kikazi labda na shughuli zingine za kuniingizia kipato ni kwamba ajira rasmi mimi nimeanza katika halmashauri ya wilaya ya Magu katika mamlaka ya serikali za mitaa nikifanya kazi kama afisa utumishi daraja la pili katika halmashauri hiyo ya Magu. Lakini baadaye nilitoka katika utumishi wa serikali na nikaingia katika taasisi na makampuni binafsi ambapo niliingia katika kampuni ya Caspian ambayo makao makuu yalikuwa pale Mwadui, lakini tulikuwa tunafanya kazi katika mine site mbalimbali ambapo Buzwagi, Bulyanhulu, Tulawaka na North Mara tulikuwa tunapata kazi. Na baada ya hapo niliingia katika kampuni ya uchimbaji wa migodi ya African Barrick Gold ambayo tulikuwa kule Bulyanhulu Kakola. Na baada ya hapo nikaingia katika utumishi wa kampuni ya bia ya Tanzania Breweries ambayo iko Mwanza. Na baada ya hapo sasa ndo nikawa nimejiunga na benki ya CRDB ambayo ndo nafanya kazi mpaka sasa. Na katika ujasiriamali, mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo nikifanya uchimbaji mdogo wa madini ya dhahabu ambapo ndipo Kakola, lakini tupo pia Mpanda na nipo eneo moja hapo Nzega ambapo tunaendelea na uchimbaji huo mdogo wa dhahabu. Asante sana.
Huyo ndio Benjamin Ngaiwa, mtiania kiti cha ubunge jimbo la Kahama. Katika kumbukumbu zangu Bwana Benjamin, inaonyesha kwamba mwaka 2020 ulikuja hapa Kahama kuomba nafasi hii na ulikuwa mshindi wa pili dhidi ya yule mbunge aliyopo hivi sasa. Kulikuwa na wagombea wengi sana kulikuwa katika awamu hiyo. Unafikiri mipango yako ni ipi sasa endapo utapata nafasi hii tena, na kwa nini umerudi baada ya kura kutotosha kwenye awamu ya kwanza?
Ni kweli mwaka ule wa 2020 nilikuja jimboni hapa katika jimbo letu la Kahama mjini na nikatia nia ya kuomba ridhaa kwa wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi ili waweze kuniteua niweze kupeperusha bendera ya chama katika uchaguzi mkuu ambao ulikuwa unafanyika mwezi Oktoba mwaka huu 2020. Na ni kweli kura hazikutosha, ndugu mwandishi, hazikutosha, lakini kwa kweli kutokana na ile imani kubwa ambayo wajumbe wenzangu na wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kwa mwaka ule walionipatia, kwa sababu tofauti ilikuwa ni kura chache sana na mbunge aliyepo saizi na aliyekuwa namba moja. Na kwa hiyo sasa, na kwa kuwa sasa tumefikia tena mwaka mwingine wa uchaguzi, na kutokana na ile imani na ile support kubwa ambayo niliiona katika mwaka ule, kwa sababu mwaka ule ndio ulikuwa mara yangu ya kwanza kushiriki katika siasa za kuomba kuteuliwa na kuchaguliwa. Kwa hiyo ni na azma ile ya kwamba Bado niko na nia ya kuwatumikia wananchi wa Kahama, basi nikaona kwamba sina budi kurudi tena kwao ili kuwaomba ridhaa kwa mara nyingine ili tuweze kufanya kazi pamoja. Ni kutokana na imani ile ambayo niliiona wanachama na wananchi wote kwa ujumla wa jimbo la Kahama walikuwa nayo juu yangu, ndio ilinipa msukumo mkubwa sana wa kusema kwamba mwaka huu nirudi tena kuomba ridhaa hiyo, na baadaye tuone tunashirikianaje katika kusukuma mbele gurudumu la maendeleo na kuona mji wetu na manispaa yetu ya Kahama inasonga mbele.
Bwana Ngaiwa, ni dhamira hiyo hiyo uliokuwa nayo 2020 ndio hiyo hiyo ambayo unayo tena 2025. Lakini tunazungumzia wajumbe. 2020 kura zilipungua. Sasa awamu hii umejipangaje ndani ya chama kuhakikisha kwamba zile kura ambazo zilipelea 2020 tunazijazilia?
Nimejipanga vizuri kwa kuangalia kwamba ni wapi tuliteleza tukufanya sawasawa katika kuwafikia wajumbe na kuwapa zile sera na mipango na malengo yangu mimi binafsi kwamba endapo kama wanachama wenzangu wangenipa hiyo ridhaa tungeweza kufanya nini. Kwa hiyo nimejitahidi kwa kufikia karibu wanachama wote, lakini pia kama unavyofahamu chama chetu kimeleta mfumo tofauti kidogo na ule wa mwaka 2020 kuhusu mpangilio na namna kura za maoni jinsi zitakavyofanyika ndani ya chama chetu. Mpango mpya ambao umekuja, utaratibu mpya ambao umefikiwa na chama changu ni kwamba sasa hivi kutakuwa na mchujo wa awali wa watiania. Unaona leo kama leo tumeshachukua fomu karibia watiania 9 katika jimbo hili. Hatujui kesho na mpaka kufikia hiyo tarehe 2. Na ule mwaka 2020 watiania tulikuwa 72 ambao tulichukua fomu kuomba uteuzi na wote tuliingia katika kura za maoni. Lakini sasa hivi kuna mchakato utaenda katika kubakiza watiania watatu ambao ndio watapigiwa kura za maoni. Lakini chama changu pia kimeongeza idadi ya wapiga kura za maoni ndani ya chama. Mwaka 2020 idadi ya wapiga kura ilikuwa 2000 kama na 850 na kitu hivi. Lakini sasa hivi baada ya waheshimiwa mabalozi kuwekwa katika kuongezwa katika mchakato wa upigaji kura za maoni pamoja na wale wajumbe wao, lakini wale wajumbe na wanachama ambao wako katika zile kamati zetu za utekelezaji za jumuiya na wao wapo, lakini waheshimiwa wenye viti wa serikali za mitaa na vijiji na wenyewe pia wamo. Imepelekea kuongezeka idadi ya wapiga kura za maoni katika jimbo letu la Kahama kutoka hiyo 850 na kitu mpaka sasa tunaongelea wapiga kura za maoni karibia 7,000 na kitu kuelekea 8,000. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba chama kimeamua kuongeza watu wengi zaidi ili kipate sauti ya watu walio wengi zaidi, kuona kwamba ni mgombea yupi au mtu yupi sahihi ambaye anahitajika na wananchi ili aweze kusimama pale kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kutokana na mabadiliko hayo tunaendelea kujipanga kwa ajili ya kuendelea kutoa sera, vipaumbele ni vipi ili wananchi waweze kunielewa na kuwa na imani na mimi kwamba hii nia nilionayo ni nia thabiti na kwamba niko na nia ya kweli ya kuwatumikia wananchi wa Kahama mjini.
Kuna mzee wangu mmoja ni mwenyekiti wa baraza la wazee manispaa ya Kahama, mzee Laurent Nkwabi, yana msemo wake anasema uzee na kuzeeka hakukwepeki. Haya makundi ya wazee, vijana na wanawake mara nyingi ni makundi ambayo yanatumika tu wakati wa uchaguzi, ila yanasaulika. Wewe Bwana Ngaiwa ukiwa mbunge wa jimbo la Kahama, kundi hili la vijana, wanawake na wazee unawasemeaje?
Nianze na vijana. Nianze na kundi la vijana. Vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo lazima tupange mipango thabiti ya kuweza kuitumia hii nguvu kazi iweze kuzalisha. Na tusipoitumia ina maana tutakuwa kwa kweli tunapoteza rasilimali na nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo vijana ni lazima tuwapangie mpango mkakati wa kuwapatia ajira rasmi katika sekta ambazo wanaweza wakajiajiri wao wenyewe ama kuajiriwa. Kwa hiyo ni lazima tuweke mazingira wezeshi, na mimi kama mbunge, mimi kama Mwakilishi wao, lazima nitaliangalia hili kundi katika jicho la kipekee ili vijana wasijiingize katika mambo mengine yasiyofaa katika jamii, mambo kama wizi, uvutaji bangi, ulevi, na wakati mwingine wengi wanaishia sasa katika tu kufanya labda betting kama sehemu ya kujiingizia kipato. Kwa hiyo lazima tuangalie sana kundi hili la vijana. Upande wa kina mama, kina mama katika jamii ndio tunasema ndio mkono ubebao taifa na ndio mkono uleao taifa. Kama kina mama watakuwa legelege, tutakuwa na kizazi legelege. Kwa hiyo akina mama ni kundi maalum sana ambalo kwa kweli nitaenda kuliangalia pia kipekee. Tuna utaratibu ambao mpaka sasa unaendelea katika manispaa yetu ya Kahama ya kuwakopesha vikundi vya kina mama kwa riba nafuu ama vingine wakati mwingine bila riba. Ni katika kujaribu tu kuwawezesha kina mama kujiingizia kipato na kushiriki katika
Okay.
niendelee.
Kuwezesha.
Ni kuwawezesha kina mama kupata mikopo ya riba nafuu au isiyokuwa na riba ili waweze kujiingizia kipato na kujikimu katika mahitaji yao mbalimbali. Kwa hiyo hilo, na pia kuna mikopo ya Mama Samia inaendelea, lakini sasa hivi vikundi tutahakikisha kwamba akina mama wanajisajili katika vikundi rasmi ili waweze sasa kukopesheka, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukakopesha kama huna utaratibu mzuri ukajikuta ile rejesho linakuwa halipo ili uweze kukopesha mtu mwingine. Kwa hiyo tutawawezesha, tutawapa semina elekezi ya namna ya kukuza vipato vyao na kuweza kufanya marejesho kwa wakati. Kuhusu wazee, kwa kweli uzee na kuzeeka hakukwepeki, na kuzeeka sio dhambi, na sisi wote tutazeeka. Huwa ninajisikia unyonge sana ninapomwona mzee halafu hana uhakika hata wakula, yaani hata kupata chakula tu chake cha kila siku ili aweze kuishi, anakuwa mzee hana, anahangaika, anapambana huku na huku. Kwa hiyo kwa kweli hili kundi ni lazima tuangalie. Wazee wanakuwa wamepambana kwa muda mrefu tangu wakiwa vijana, wanatulea sisi vijana watoto wao na tunakuwa, lakini baada ya kuzeeka wanaonekana kama sasa ni kundi ambalo halizalishi na halina thamani katika. Kwa hiyo lazima kwa kweli kwenye kundi hili la wazee nitaenda kuliangalia katika hali ambayo wazee wataishi katika maisha ambayo ni bora zaidi.
Manispaa ya Kahama ni mji ambao asilimia 30 ya ardhi yake imezungukwa na dhahabu. Pengine kuna malalamiko haya wachimbaji wadogo kuvamiwa na watu wenye leseni kubwa. Wachimbaji wadogo wanaanzisha ila leseni kubwa inakuja. Wewe ukiwa kama mwakilishi wa wananchi kwa manispaa ya Kahama, unashauri nini hasa kuhusu haya maeneo yenye leseni wananchi wanaanzisha alafu kunakuwa na mwekezaji anakuja?
Kwanza hapo niseme tu kwamba shughuli zote za uchimbaji ikiwemo pamoja na kupata leseni zinasimamiwa na mamlaka za serikali kupitia Wizara ya Nishati na Madini. Kwa hiyo unaposema kwamba wachimbaji wadogo wanaanzisha machimbo alafu wanaondolewa, nafikiri huwa kuna utaratibu ambao huwa unafuatwa. Lakini tu wito wangu niseme tu kwamba mimi mwenyewe pia nimesema kwamba najishughulisha katika uchimbaji mdogo wa madini hayo ya dhahabu. Kwa hiyo nitoe tu wito na kwamba tutaangalia vizuri swala hilo kwamba ni namna gani basi tunawawezesha hawa wachimbaji wadogo wawe na eneo lao. Kama wameanzisha eneo wanachimba, kuliko kwenda tu na kuwafukuza na wasijue mahala pa kwenda. Inawezekana kweli leseni hiyo ni ya mtu fulani alishailipia siku nyingi, lakini tuangalie namna ya kuwawezesha, kwa sababu wakati uchimbaji au machimbo haya yanaanzishwa, kunakuwa kuna hizo taarifa za kwamba hapa kuna leseni, hapa kuna nini. Kwa hiyo ni utaratibu tu wa kufuatilia kwamba hili eneo ni leseni ya nani na utaratibu wake uende vipi, ili pia hawa wachimbaji wadogo ambao kwa kweli wanaipatia serikali na manispaa yetu kipato kikubwa sana kutokana na kazi yao ngumu wanaoifanya, wanapoteza mitaji yao mingi pale. Kwa hiyo kwa kweli tusiwe tu Tunawabana pale wanapokuwa wamezalisha, lakini tuwaangalie hata jinsi wanavyopambana katika kuhakikisha kwamba mitaji yao ile wanayoiweka kule inawapa tija na mwisho wa siku waweze kufanikiwa wao kama wawekezaji au wajasiriamali wadogo, lakini na manispaa yetu na serikali yetu kwa ujumla.
Mwisho lakini si kwa umuhimu, unazungumziaje utendaji wa kazi wa mbunge aliyemaliza muda wake Bwana Jumanne Kibela Kishimba?
Mimi niseme tu kwamba mzee wangu, mbunge wangu aliyemaliza muda wake, ndugu yangu Jumanne Kibela Kishimba amepambana, amefanya kazi yake kwa miaka 10. Tumempa dhamana kwa miaka 10 kuwa mwakilishi wetu katika jimbo hili. Kwa hiyo kuna mambo mengi mazuri yaliyofanyika chini ya uongozi wake kwa kushirikiana na viongozi wengine wa hapa manispaa, lakini na serikali kuu. Na sasa nadhani ni muda mwafaka sasa tumpokee mzee, tumpe hongera na asante yake kwa kututumikia kwa miaka hiyo 10. Na sisi sasa vijana tumpokee, tuendelee kwa kasi zaidi pale ambapo alionekana kuchoka kidogo, ili tu kuona kwamba manispaa yetu ya Kahama tunaikimbiza kwa spidi ile ambayo kama ambavyo spidi ya ukuaji wa ongezeko la watu, lakini na mahitaji mengine ya kijamii kama barabara. Kwa mfano sasa hivi watu wanajenga kwa kasi sana, kwa wanahitaji miundombinu ya barabara. Sehemu nyingi hazipitiki hapa Kahama. Ukipita maeneo ya Majengo, ukipita maeneo ya kata ya Marunga huku, ukienda hizi kata za nje pembezoni huko, ukienda Busoka, ukienda Wendele, ukienda Mondo, Bumbiti kule ukipita, kuna changamoto sana ya barabara. Lakini pia zahanati zetu ni kweli zimeboreshwa, tunaendelea kuboresha na serikali naishukuru katika hilo, lakini bado tuna mahitaji ya vifaa tiba, madawa, lakini na watendaji wa kule, wahudumu, madaktari, tunahitaji sana kuboresha huko. Kwenye elimu, vijana sasa hivi tunasomesha serikali imetoa elimu bure mpaka kidato cha 4. So udahili umeongezeka, wanafunzi wamekuwa ni wengi, kwa vyumba vya madarasa vimepungua, lakini pia na madawati yamepungua, lakini pia idadi ile ratio ya mwalimu mmoja kwa wanafunzi kadhaa na yenyewe imeongezeka. Kwa hiyo hata utendaji kazi wa walimu wetu kwa kweli umekuwa sio katika ile standard inayotakiwa. Kwa hiyo tunatakiwa tuongeze pia walimu upande huo. Lakini migogoro ya ardhi, nimekuambia kwamba sasa hivi watu wanavutiwa kuja kuishi Kahama kwa sababu ni mji wa kibiashara ambao kwa kweli unakimbia kwa kasi na hata mapato yake ni makubwa sana. Kahama manispaa inaingiza kipato kikubwa sana katika serikali yetu. Kwa hiyo wananchi pia wanatamani kuja kuishi hapa. Kwa hiyo wakija hapa tu wanapimiwa maeneo, wale wenyeji sasa yale maeneo yao ambayo walikuwa wanayamiliki tangu siku nyingi wanapimiwa, lakini unajikuta tunaingia katika swala la migogoro ya ardhi. Mtu anamilikishwa sehemu moja watu wawili, mwingine amepimiwa eneo lake la ekari 2 lakini anaambulia viwanja viwili. Kwa hiyo hayo maeneo ndio kero kubwa ambazo wananchi wetu wa Kahama bado wanaona zipo na zinatakiwa kufanyiwa kazi. Kwa kama mimi kama mtiania ni endapo nitafaulu kuingia katika nafasi hii ya uwakilishi, hayo ni maeneo korofi ambayo nitaanza nayo kuyapa kipaumbele kwa kasi zaidi, na matumaini kwamba kwa kushirikiana na wananchi hizi kero zitaenda kupungua au kumalizika ndani ya muda huu wa miaka 5 endapo tutapewa dhamana ya kuwa mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Kahama.
Tutakuja chini ya hili. Na kwa upande wa sekta ya michezo, wanakahama wanatamani kuwa na timu ya ligi kuu, pengine na michezo mingi kadha wa kadha. Uwanja tunao, lakini hatuna timu ya ligi kuu. Wewe kama mbunge ukiingia, pengine una mpango gani kuhusu sekta ya michezo?
Sekta ya michezo Kahama kwa kweli toka mimi nakuwa niko kijana mdogo, nasoma shule ya msingi pale Mbulu, tumeshuhudia vipaji vikubwa sana hapa Kahama. Ukiongelea kina marehemu Karume Songoro, kina Venance Timos, umeelewa? Wapo vijana wengi sana na kina kocha wetu kina Imamu. Ni Kahama ambayo ilikuwa na timu kali. Ukiongelea Kahama United, Kaka Kuona ya Mwime, Ukiongelea na timu nyingine hata za Ushirombo kule zilikuwa bado kipindi hicho iko eneo la Bukombe pale ilikuwa kama ni eneo la Kahama pia kabla hajajitenga kuwa kule. Kwa hiyo tumebahatika kuwa na timu za ligi kuu hapo nyuma kama United kama unaikumbuka, lakini 82 Rangers ambayo ilianzishwa Shinyanga baadaye tukaichukua watu wa Kahama tukawa nayo, na zamani kulikuwa kuna timu hadi za halmashauri. Kwa hiyo uwekezaji ulikuwepo katika sekta hiyo ya michezo. Ni swala tu la utashi na mipango thabiti kuiweka ili kuona kwamba sekta ya michezo inakuzwa. Na sasa hivi, ndugu mwandishi, sekta ya michezo sio burudani tu. Sasa hivi michezo pia ni ajira. Ni ajira. Kwa hiyo kwa vijana wetu wakiingia kule ni sehemu pia ya ajira. Kwa hiyo tutaangalia kwamba kitu cha kwanza ni kuweka miundombinu, kama tutaweza kuwa na academy za michezo hapa Kahama kama ilivyo Fountain Gate. Lakini tutafute eneo tuweke uwanja. Hata kama tutakuwa hatuna timu ya ligi kuu, basi tunaweza tukatumia ule uwanja kuingiza kipato katika manispaa yetu ya Kahama. Timu zinaweza zikaja pale zikacheza na tukaingiza kipato. Kwa hiyo mipango hiyo ni kuangalia tu kwamba tunaikaje kuanzia ngazi ya shule ya msingi, sekondari na katika manispaa yetu namna gani tunaboresha, na hata wawekezaji binafsi pia tutawakaribisha ili waweze kuwekeza katika michezo.
Mtazamaji, hiyo ni mipango michache kati ya mingi ambayo anayo mtiania Benjamin Ngaiwa, mzaliwa wa Mbulu, manispaa ya Kahama. Mimi naitwa William Bundala.